KTN News, Nairobi.
Mtazamaji, tukirejelea taarifa ambayo tumeipa kipaumbele jioni ya leo ni kwamba Sharon Otieno, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo ambaye aliuawa mwezi Septemba 2018, alidungwa kisu mwilini mara 7. Haya ni kwa mujibu wa ripoti ya upasuaji wa maiti iliyowasilishwa mahakamani hii leo katika kikao cha kwanza cha kusikiza kesi ya mauaji yake na mwanawe ambaye hakuwa amezaliwa, ambayo gavana wa kaunti ya Migori Okoth Obado ni mshukiwa mkuu. Mwanapatholojia wa serikali Daktari Johansen Oduor aliambia mahakama kuwa kifo cha Sharon kilisababishwa na kuvuja damu kwa wingi na kwamba mtoto wake kadhalika alidungwa kisu akiwa tumboni. Kevin Ogutu anaarifu.
Ikiwa inakaribia miaka mitatu tangu mauaji ya Sharon Otieno katika mazingira ya kutatanisha, hatimaye kesi ya mauaji hayo ilianza leo katika mahakama. Washukiwa watatu, gavana wa Migori Okoth Obado, msaidizi wake Michael Oyamo na aliyekuwa karani wa bunge la kaunti ya Migori Caspar Obiero walikuwepo. Sharon Otieno akiwa na miaka 26 alikuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Rongo na alikuwa na mimba ya miezi 7 wakati alipouawa kinyama na mwili wake kutupwa katika msitu wa Kodera, kaunti ya Homa Bay mwezi Septemba mwaka 2018. Mwanapatholojia wa serikali Johansen Oduor alikuwa shahidi wa kwanza katika kesi hii, akieleza mahakama matokeo ya upasuaji wa mwili wa Sharon.
There was skin slipping off the body. There were multiple abrasions which were distributed on the back, on the neck, on the upper chest, on the shoulder, on the flank, and on the upper and lower limbs.
Ni matokeo aliyotoa kwa kina.
There was a slash wound below the left ear. It was horizontal, was 40 by 10 millimeters in dimensions, and was 30 millimeters deep.
Sharon Otieno alidungwa na kisu si mara moja, mbili ama tatu.
There were stab wounds on the back as follows: at the mid-back on the right, lower back on the left side, at the midline, lower mid-back,
Alidungwa kisu mara 7 kisha kukatwa mara 2, na wale waliomuua hawakusaza mtoto aliyekuwa tumboni.
which has gone through and passed and came out through the umbilicus. That's what I mean.
Na kutoka kwa matokeo ya upasuaji,
From the opinion that the cause of death of the late Sharon was severe hemorrhage due to penetrating force trauma. Also of note were features of manual strangulation.
mawakili wa washukiwa Kioko Kilukumi anayewasilisha gavana wa Migori Okoth Obado na Tom Ojienda aliyemwasilisha Michael Oyamo walitaka kujua umuhimu wa kutumika kwa chembechembe za DNA na iwapo kumuua mtoto ambaye hajazaliwa ni kosa la mauaji. Mashahidi 35 wako tayari kutoa ushahidi katika kesi hii. Kusikizwa kwa kesi hii inaingia kwa siku ya pili Jumanne, wakati mashahidi wawili wakitarajiwa kufika mbele ya mahakama hiyo. Kevin Ogutu, KTN News.
Na kampeni za kuelekea kwenye